Nikiwa class 7, class 8.
Eh.
Nikakuja form 1 bado hivyo hivyo.
Mimi nikiwa primary hata nikiwa primary mimi sikuwahi kuwa na demu walai.
Sasa
Juu nilikuwanga jitu.
Pia mi nilikuwa tu na girlfriend.
Mi primary sasa nasoma darasa mbili kidogo niko street, utanipata wapi shule? Aya, ukiingia street kazi ni pesa, kulewa, bangi, cocaine kwa ai.
kulewa.
Unakaaje na manini mimi? Mimi nilikuwa mimi si mtu wa nilikuwa tu goshodo, mimi goshodo wa kwanza nimekuwa naye 2020 what?
Lakini sasa
2018. Hapo ndo nilikuwa na goshodo wa kwanza.
mimi nilikuwa nataka kuwapea, nilikuwa nataka mnipe maoni.
Lakini mimi nawaambia muoe.
Sikizeni kwanza, mnaomba mnisikize alafu mnipe maoni.
Eh.
Tunakusikiza.
Sasa huyu demu sijamlipia rent, nataka tulikosana mambo kwanza ya rent, kama mimi siwezi nikakulipia rent. Sasa nikajifanya namrudisha, nikamrudisha. Unajua kwa nini namrudisha? Nataka kugonga alafu ni hit and run.
Uma.
Sasa nilikuwa nataka hivi, nilikubali nikamwambia nitakulipia rent, lakini nikamuuliza utanipea lini? Akaniambia unaona hiyo kitu naingia hii kesho itaisha.
Sio hiyo wiki, hapana.
Sasa yenye nakuja tufanye aje? Mnipe maoni,
Cheki, mimi nakwambia aje kama Aman. Cheki, mwambie aje.
Si hivi kwanza ndio
Baby ona, unaona?
mnipe hapo maoni.
Wacha niwaambie sikia. Pige Kiswahili ya jela, mwambie baby unaona? Si utaka mslipova leo, kesho ukitoka utoke na vitu zako zikiwa free.
Za kulipa rent, period.
Period. Hivyo tu. Akikataa jua umekataliwa.
Unafika kazi yake ai guy.
Kwa nataka kupeana njia gani? Haya, njia nyingine ndio hii. Unaweza mwambia unaweza kama ukanipikia bibi akisema ati ai siwezi sijui nini. Jua kwa line up bado hauko. Unamwambia aje? Kama mimi msupa huyo mwenye nilikula wa mwisho nikapea mimba, unajua alikuwa amenikataanga. Lakini nilitumianga tu lugha. Na venye alikuja nilimchapanga moja sure kwenda hivyo alikuwa ameenda na mimba. Moja sure. Mimi nakwambia nilikula msupa mara moja na akaenda na mimba walai. Na hiyo mimba alitoa ikiwa na miezi 4. Mara hivi moja. Na mimi nakwanga na roho ile mbaya. Unaona nikisema oh, ringa ringa tu siku ndakushika ndaekelea mimba. Hiyo unaona nikiongea hivyo na hiyo nakwanga lazima ifanyike tu hiyo.
Sasa ndio nilikuwa nataka mnipe maoni. Sasa hivi vile anaitisha
Usipeane?
nisipeane sasa tuone
Si anakuletea yeye akupee kwanza ndio umpe.
Unaona? Mwambie aje. Ye akaa mweria, si ndio? Mwambie we kaa mweria, mimi nitabalance. Ukitokea utatokea na mali yako. Hivyo tu utakuwa umemaliza.
Ati ananiambia nimtumie kwa simu sasa we.
Hapana.
Hiyo ni wacha nikwambie, cheza tit for tat.
Mwambie uko na cash ziko kwa nyumba.
Ona, tit for tat is a fair game man. Tit for tat ni fair game. Kuja mimi nichape, enda na pesa. Na kwanza hata ukishachapa unampiga dhao na 500 naambia ingia ingia.
Acha kwanza niangalie
Watu baddest.
Mabades.
Umse ali
Umzi hajui kuchachisha mzinga, hajui kuitisha mali bana.
mrelax.
Hakuna kurelax hapo, hujui kuitisha mali. Ama namdanganya. Tit for tat. Tit for tat, unaona tit for tat inakuanga fiti juu. Mimi huwezi nipiga ngumi nikatulia. Lazima nirudishe ngumi, hiyo ndio inaitwanga tit for tat.
Kana kaka kuna du, kanafanyaka na pa. Kila siku kanakuwa na du.
Akasichana. Sasa kama anakuwa na dojo sponsor hapo.
Kuna sponsor mwingine.
Una sponsiwa mzupa alafu mzupa anapigwa chupa mzinga. Ni mbaya. Ni mbaya, pita hebu mwambie sponsor siku hizi ni wengi. Wengi tena sana, si wawili ama watatu. Wako kama dhao tatu. Mimi nakwambia.
ana
Mimi msupa wangu alinitoka wa kwanza yule mwenye nakwambia alikuwa anaitwa Mary Kibet. Alinitoka juu alipata mtu ako na ndai.
Do.
Gari.
Kai.
Ati alipata mtu ako na gari. Na nimedate msupa miaka ngapi? 4.
Hebu nigonge hapo sana.
4, si ati kugongewa sana. Ikitokwa naona.
Kai.
Kwani mtu mimi unajua mimi kama mwanaume mimi nakuanga na feelings tu. Mbona mtu amesimama na mtu zaidi ya dakika 3 hapo? Najua huyu amebeba si kidogo hivi nimekuja nimepata namba ya huyo bosi kwa simu imeseviwa kama jina ya msupa. Ona hapa, huyu ni Vietnamese mtu wangu.
Lakini tena huyo.
Ako na calculation.
Lakini
Si mimi nikajua nikishatokwa nishatokwa. Si yeye aliona mimi nilishaona nimetokwa. Mimi nami venye alinipigia simu akaniambia nitumie za kusuka, nikamwambia aje. Na kwani huyo bosi wako wa Subaru ameenda endaje? Si umuitishe tu yeye.
hata pia mimi niliambia huyu.
Unaona? Sasa nilimwambia hivyo. Si hapo ndo tulikosania, msupa akaniambia
ulimshua aje guy.
Wangu pia nilimwambia kama unaona mimi kama aliniambia hivi ati hakuna chali mwenye ana gari, nikamwambia sawa, kama uko na gari mbona unaniitisha za mitungi?
sijui unanionaje? Huyo wa gari anunue.
Mbona nilimwambia hivyo, nikamwambia kama unaishi kwa mbona unaishi kwa nyumba ya mabati?
Ai we. So niishi kwa dosi.
Ati hizo ndizo zilimuuma.
Unajua ulimwambia fact. Ulimwambia fact. Reality. Na ikamwingia kwa mentality akaona kumbe yenyewe jamaa ako rada.
Nilimwambia hivyo.
Sasa mimi nakwambia.
Hata jana unajua sijai kataa kumpea do. Jana ndiye alishangaa kwanza alikaa dakika 30 hivi akifikiria. Akasema, unajua kuna vile mtu anakupea pesa alafu kisha baadaye umuitishe tena.
Akatae.
Akwambie akatae. Unajua utaanza hapa
Hapa kuna wenye zika kuna noma.
hapa kuna huyu jamaa sasa mimi nimwambie unajuaje?
Kuna deni.
Eh.
Twende nikusindikize ununue chakula yako. Mimi saa hii sina do. Demu alikaa hivyo akaniambia mimi nataka kwenda peke yangu.
Alikuwa anataka kukutana sasa na mpoa reality, mpoa real sasa ule mpoa mwenyewe.
Sasa mimi nikasema ni sawa, nikanyamaza hivi. Nikajua huyu akikasirika. Juu nikasikia kuna jamaa alisema kwa TikTok, ukiona demu amekasirika juu umekataa kumpea do, juu ya kupendi.
Eh. Ndio hiyo.
Nikajua hapa huyu hapa hakuna mapenzi.
Ya toko.
Acha niende nione msupa.
Amekupigia?
Ai, si tutaongea basi.
Walai.
Tutakutana.
Eh.
Pita, pita.
Yeah.
Ningekufikisha bridge lakini sijasikia simu ikilia.
Amenitext.
Akama kutext wewe kimbia, sitakutania area basi. Wagwan.
Sasa hiyo ndio jana niliona nikagundua demu kumbe hayuko kabisa.
Hayuko ina area.
Lakini mimi nishamsoma kitambo, lakini hajui.